Min a'dhami alfitani allati yajibu alhadharu minha, hakika miongoni mwa fitna ambazo zilizokuwa kubwa ambazo mwanadamu anatakiwa awe na tahadhari nazo, miongoni mwa fitina hizo fitnatan nisai, ni fitina ya wanawake. Faqad thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tahdhiru minhunna bishiddatin, hakika imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam onyo kubwa, tahadhari kubwa kutokamana na hao wanawake. Fataqullaha fi nisaikum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika wake zenu. Wataqullaha fi anfusikum, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zenu. Wataqullaha fi nisa'il muslimina, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala katika wake ambao kwamba ni wadugu zenu Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sijaacha baada yangu mimi Muhammadi fitna ambayo ni mbaya zaidi juu ya wanaume, fitna ambayo ni hatari zaidi juu ya wanaume kama hii fitna ya wanawake. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2740. Imamu al-Bukhari kaipokea hadithi hii kwa nambari 5096. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 5597. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara nyingine, inna dunya hulwatun khadiratun, hakika ya dunia ni tamu, ni nzuri, kama mfano wa rangi ambayo kwamba ni ya kibichi, rangi ambayo kwamba yenye mandhari ambayo ni nzuri. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuwafanya viongozi ndani ya dunia hiyo. Fayandhura kaifa ta'malun, ili awaangalie nyinyi wanadamu ni matendo ya aina gani ambayo mtakwenda kuyafanya ndani ya dunia hiyo. Fataku dunia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iogopeni dunia. Kwa nini tuiogope dunia? Dunia ina starehe ambazo ni chache, starehe ambazo zinamdanganya mwanadamu, starehe ambazo zinamuadaa mwanadamu akihisi ya kwamba starehe zile zitampeleka kuishi milele ndani ya dunia hii, lakini maal asafi shadid, starehe ambazo kwamba mwanadamu atakuwa nazo katika huu ulimwengu ni starehe ambazo ni chache na zinamdanganya. Kufumba na kufumbua, mwanadamu yule atajikuta anaondoka kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fataku dunia, iogopeni dunia, wataku nisaa, na muwaogope wanawake. Wanawake ni viumbe hatari ndani ya ulimwengu huu. Mwanamke ana uwezo wa kumpa kibali mama yako mzazi akamuita mchawi.
Ambapo ukaamini ya kwamba mamako ni mchawi kweli, ikafikia mahala mama yako kumtimua, ikafikia mahala mama yako kumfukuza, ikafikia mahala mama yako kuto kumuhudumia na kumwangalia kama anavyotakiwa mtoto kumwangalia mzazi wake. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwenda kuyaamini maneno ya mke wako, maneno ya mwanamke, maneno ambayo ni mazuri, ni matamu, ukaenda kuyaamini na kuisambaratisha familia yako. Mwanamke ambaye anaweza kukufanya ukatafuta mali kwa kila aina ya bidii, kwa kila aina ya juhudi ambazo utazifanya, mali ile wakati umeipata unatakiwa kuitumia wewe na mke wako na watoto wako. Mwanamke yule anakutengenezea mazingira ya wewe kuuawa, kisha mali ile aje kuitumia na mwanamume ambaye anayempenda na kumtaka yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wattaqun nisaa, na muwaogope wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisai, hakika ya fitna ya kwanza iliyokuwepo kwa Bani Israil ilikuwa ni fitina ya wanawake. Kabili na Habili wamekwenda kuuana. Lengo la kuuana watoto wa Adam alayhi salam ni nini? Ni kwa sababu ya mwanamke, wanagombea mwanamke. Ndiyo fitna ya kwanza ambayo imewakumba Bani Israil kwa sababu ya wanawake. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2742. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 911.